Ni fire si fire? Kisii ni fire si fire? Nyinyi naona mmeamua tuendelee na Rais Ruto, tuendelee pamoja na Simba Arati na Junet Mohamed na huyu Zaheer Jhanda, tuendelee pamoja, ama mnataka watu ya ukabila wakuja watutenganishe?
Alright guys, welcome back. Yesterday, William Samoei Ruto really stormed Kisii. And Ruto, when he stormed Kisii, he picked on opposition. And really, William Ruto destroyed opposition completely.
Si ndio? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Kisii, si mnajua sisi tuko na watu wa kushindana na wao, wale wa one term, Kasongo must go, sijui nini. Sasa mi nataka nikuulize wewe mtu ya Kisii, wale jamaa watakuja hapa, hawatachelewa, watafika hapa, hawana kitu ingine ya kusema, watakuja hapa wawaambie one term, Kasongo must go. Sasa nikuulize wewe mtu ya Kisii, one term itajenga barabara? Kasongo itajenga stima, itaweka stima? Hiyo must go itabadilisha maneno? Wenye kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Niwaulize hapa Kisii, hapa Kisii, si nyinyi ndio kuamua? Kiti ya MCA nani anaamua? Ya mbunge nani anaamua? Ya gavana nani anaamua? Ya rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nataka niwaulize, wakati nyinyi mnaenda kuamua nani wa kuongoza, nani wa kwenda nyumbani, mnaamua, mnampatia mtu, mnamchagua kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ya kabila ama ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ni mrefu ama mfupi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu hapa atakuja kusema kazi yake? Si mimi nitakuja kusema barabara nimejenga, na hii soko nimejenga, na cancer center nimejenga, na stadium nimejenga. Si kila mtu atakuja kusema yake? Kwani wale majamaa wako na kitu yote ya kusema? Si mulisikia wengine wamekuwa 40 years? Eh? Hawa watu hawatoshi mboga bwana. Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuungane, tupeleke Kenya mbele. Mnasema tuungane. Hebu nione wale wanasema tuungane. Harambee! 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 Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, tutam, tutam. Huyu Simba anatosha tutam, atoshi bwana? Anatosha. Niko hapa na kiongozi anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
And guys, in case this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe button, then allow the notification button to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Now, William Samoei Ruto has taken this empowerment program to be the way of his campaign strategies in 2027. We all understand that William Samoei Ruto is a guy who love and who like early campaign. And early campaign really helped him to survive the storm by then, which Uhuru Kenyatta government had already pressured on him. He decided, okay, now mkinifanya hivi, let me go out to the people early. The moment will bring your mzee late, then ground itakuwa ishakubali ni kazi si kazi.
But now William Ruto is now the president of Republic of Kenya. You know, being a president then sitting to start early campaign is something quite difficult. Then Ruto has decided that the only thing I will do, let me now start this empowerment program. Each and every week I will be in certain county, each and every weekend nitakuwa place fulani, so that I will be selling my manifesto to the people. And people has realized it. You have seen what happened to Kisii. Kidogo meeting with the youth after disbursing or rather kupea that 22,000, and I don't know, yani lazima tu youth ndiye apewe hizo pesa, aende penye Ruto ako wa launch na aende apewe. Youth, if you have ever got that money, I applied but I failed terribly, sijaipata hata one bob. So is it a must that you attend all this Ruto's rally so that you are given that 22,000? That is something fishy. And if kama ni kusaidia mtu, so let the person apply. If there is a training, aende training, then disburse the money. Was it a must that now you call a meeting that will hold more than even 20K people, so that watakuja wakishatoka in that meeting muandamane na wao kwa mabarabara mkiimba two term? After kuimba two term mkitusi the loyal opposition, then Ruto, that's not the way to go. If it is empowerment, do it, but don't involve it in campaign. If you need the early campaign, then let it start. William Ruto has been campaigning, but the moment now he talks to people, ati hatujaanza kucampaign, we have not yet on the top of our vehicle. Yet he is campaigning. So sometimes I even really wonder, why is he doing? The same same opposition when the guy anatusi is the same same opposition that they will form the next government. Kwa sababu today as we speak, Rigathi Gachagua case is going to be nullified, impeachment. And for then, now William Ruto is expecting that Rigathi Gachagua together with loyal opposition hawataelewana. But believe me not, Rigathi Gachagua is going to work with this loyal opposition, and Rigathi might opt, wacha nibaki prime cabinet secretary, and Rigathi can take this position, prime cabinet secretary, and the opposition will continue strong than never before. Na William Ruto sijui atafanya nini. Okay guys, what is your thought? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.